Nianze kwa kuwapongeza sana wenzetu wa TBL kwa mpango huu mzuri wa ubunifu wa jitihada ya uwekezaji kwenye sekta hii ya michezo, kwa sababu tunafahamu ili michezo Tanzania iendelee kukua, tuna kila sababu na lazima tuwekeze kwenye grassroots. Tuna vipaji vingi sana hapa nchini, lakini hayamkini kutambulika imekuwa ni tatizo. Sasa kupitia season 2 hii ya Safari Lager Cup 2025 tunaenda kuibua vipaji vingi zaidi. Tumeona hapa wenzetu wawili wamefanya vizuri, na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza Man of the Game kwa season 1, na naomba tuwapigie makofi sana na wale team captain ambao wako hapa. Kwa hiyo kupitia Safari Lager hiyo mashindano tunaenda kuibua vipaji ambao ni fursa kubwa sana ili Tanzania iendelee kujipambanua kimataifa kimichezo. Hatuna budi hata kidogo kuhakikisha kwamba kule kwenye mitaa, kwenye vijiji kule tunakuwa na chachu na amsha amsha ya kutosha kwenye eneo hili la michezo. Na katika hili lazima tuwashukuru sana wenzetu wa Safari Lager na TBL kwa mpango huu mzuri sana. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Na of course tunao wenzetu wa Baraza la Michezo, na kama ambavyo tumemsikiliza, michezo ili iweze kukua tunahitaji uwekezaji, tunahitaji fedha. Sasa kwa sasa hivi ukiangalia, tunashukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kutupia macho sana na kuleta hamasa kama yeye mwanamichezo namba 1. Lakini lazima tukubaliane kwamba kama nchi na sisi wilaya ya Kinondoni na Dar es Salaam kwa ujumla bado tuna changamoto nyingi sana kwenye eneo hili la michezo. Miundombinu ya michezo, tunatamani kuwa na viwanja vingi vya michezo, maeneo mengi ya kufanyia mazoezi ya kukimbia, ya mpira wa miguu na vingine hivi ni changamoto. Lakini kuwa na maeneo ambayo kama academy na program kama hizi za muda mfupi na muda mrefu zingeweza kutusaidia sana. Sasa kuona wenzetu wa TBL wanakuja hapo na wanasaidia jitihada hizi za serikali katika kuhakikisha wanaimarisha michezo na kuleta chachu na kuibua vipaji ni jambo la kushukuru sana sana sana. Naomba tuwaongezee makofi mengi sana wenzetu wa TBL. Kwa hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa niombe mpokee salamu na shukurani na pongezi kwa programu hii, na mkuu wa mkoa ameniambia niwahakikishie sisi wana Dar es Salaam tutaendelea kuungana na TBL kwenye hii season 2 kuhakikisha mashindano haya yanafanyika vizuri. Tutaimarisha ulinzi si tu tarehe 26 mwezi Julai pale kwenye uwanja ule mzuri wa KMC, lakini hata haya mashindano mengine yatakayokuwa yanafanyika tutashirikiana na ninyi kuhakikisha ulinzi, lakini na masuala mbalimbali ambayo yatahitajika ya uratibu tutashirikiana na ninyi. Kwa hiyo tuhakikishie hii kwa sababu ni jambo jema, ni jambo zuri, na kama ambavyo tunajua michezo ni ajira, michezo ni uchumi, na kampuni hii ya TBL wote tunafahamu ina ajira nyingi sana imetengeneza, lakini walipa kodi wazuri. Kwa hiyo kama wilaya ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam lazima tuwape mkono wenye nguvu kushirikiana na wao kwenye mashindano haya ya Safari Lager Cup 2025. Kwa hiyo pokeni salamu na sisi tutaendelea kufuatilia wakati wote kushirikiana na ninyi. Lakini wapongeze sana wananchi, na nimefurahi kumuona CEO na timu nzima hapa kwa kukubali kupokea hii program. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Hao ndio wananchi bwana. Wakishika jambo wameshika. Tunawashukuru sana kwa programu hii kushirikiana na wenzetu wa TBL kwa ajili ya mashindano haya ya Safari Lager Cup 2025. Na tuna imani tukifanya vizuri msimu huu basi kutakuwa na season 3 2026. Why not? At Michelle, it is possible. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi serikali, lakini na Young African, timu pendwa, timu kubwa, timu yenye ushindi mwingi, timu pia yenye mashabiki wengi sana. Kwenye programu hii tukifanya vizuri, maana yake na season 3 2026 pia itakuja. Kwa hiyo tuwaombe sana wenzetu wote watakaoshiriki, tuhakikishe basi tunaipa nguvu Mashindano haya yafanyike yawe bora zaidi kuliko msimu uliopita, na tumeambiwa hapa namna ambavyo utapendekeza. Si very simple, kwa sababu you just open up hiyo Serengeti Lager Cup. Ukifungua hivi utacheki kile kizibo, utakuta namba pale, uende kwenye website ya safarilager.co.tz, alafu unaweka hiyo namba yako na tayari wewe unapendekeza hapo. Na nimeambiwa, nilikuwa na share hapo na Michelle, unaweza ukapendekeza majina mengi zaidi. Tujipigie makofi mengi sana. Kwa hiyo niombe wengi zaidi tujitokeze, tupate hizi chupa, tununue na tutumie kinywaji hiki na tufungue hivi vizibo na tupendekeze majina mengi zaidi ya washindani. Ndivyo tutakavyoleta chachu zaidi na kufanya mashindano haya ya mwaka huu ya 2025 yaweze kufana zaidi na zaidi. Na niombe wenzetu wa BMT, amezungumza hapa ndugu yetu Charles kwamba wataendelea kushirikiana na TBL pamoja na Young African kuhakikisha zile technical areas kwenye taratibu, kwenye usimamizi wa sheria, wataendelea kushirikiana na ninyi. Ni jambo la kushukuru sana na niombe tuwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wote ambao watashiriki, kwa vijana wenzetu TBL wametengeneza wazo, they have developed an idea na wameweka hela hapa, uwekezaji umefanyika. Kwa vijana wa Dar es Salaam, wale wenye vipaji, wale ambao wako tayari, tuitumie hiyo kama fursa ya kuweza sasa hapa kuleta chachu na kuimarisha michezo, lakini pia itakusaidia kwa wale watakaofanya vizuri kwenda kucheza na Young African bana, sio kitu kidogo. Tarehe 26 hiyo ni kitu kikubwa kabisa. Na imani Mzize atakuwepo, Prince Dube atakuwepo na timu nyingine na wachezaji wengine wote watakuwepo pale. Sasa ukienda pale ukafanya vizuri, obvious lazima kama nchi itakuona, lakini pia na vilabu vingine vingi vitakuona kwenye mchezo huu. Kwa hiyo wale wote watakaoshiriki wachezaji, tuende tukacheze vizuri kwa nidhamu na kwa weledi, na nimeambiwa kwamba kutakuwa na camp. Basi kwenye camp kule tuwe na nidhamu na tufuatilie michezo vizuri ili 2026 26 Julai mwaka huu 2025, basi twende tukaonyeshe mchezo mzuri wenye ushindano na mchezo ambao unaleta burudani na furaha pia. Basi baada ya kuzungumza haya kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa, kama ambavyo ameniambia, tutaendelea kushirikiana na ninyi na sisi tutakuwa sehemu ya kuhakikisha Safari Lager 2025 inakuwa successful. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na niko tayari sasa.